Mtazamaji wa iycsigntv, Toleano, mtangazaji wa Ulimwengu Lupango aka Esoso Nyumba Chano bila Keng Bebero. Tole muchunge na wetu msanii nikyamo uchwa ashe aicha chimbela kidogo hao. Karibu sana bwana. Uitambulisho omena vite mwike. Shike omena kiwochwa weni ba.
What up, bro? Oh man, what's that?
Like, what's your name?
What's your name? Yeah. Unajua mimi waga Kibembe siongee hivyo. So unajua huwa unajitahidi sana kuongea Kiswahili, Kiingereza, so unajua.
Kiswahili. Oil.
Hapana, ino mena ni kubochi Afrozaga.
Yeah.
Yeah, Afrozaga. Ndio.
Yeah, shiki Afrozaga ubituhu state ya niyo muishi no jana.
Afrozaga ale mtu wa Oz. Afrozaga mimi naishi Idaho na pia naishi Iowa.
Yeah.
Maana kote kuna makao.
Makao.
Unajua? Ndio.
Na tunalola zaidi sana chinochu kuchibele chisatu miache etana obile Indiana balo ohoji ola. Unatobola bili usu interview chwalo kombo ola Indiana.
Indiana
Kama vile ndege ndege.
because sijui kama anaforce eh. Unajua kuoja ule jamaa kwanza anaitwa sijui James or some shit like that. Kuoja ule jamaa ni kama naye anaforce maneno, so unajua ananiforce naongelea vitu ambavyo havina msingi. But unajua at the end of the day ni media tuna support, so it's all love though, it's all love to him, it's all love. Yeah, that's all I can say about that interview. Unajua.
Na unalola zaidi sana mwela interview. Twalo changamukie yo kivile mbakalwa. Obile asona zaidi sana. Oh mango ole background story unatowela yusu ila TV au TV cha Indiana.
Sio TV, mimi nitakuwa mkweli. Shida ni hivi. Ile siku nilikuwa nimeshachitiwa. Yaani vile nilifanya interview zile stress za kuchitiwa na mwanamke. Sijui kama unanielewa. So vile ile interview nilifanyaga sijui nafosiwa maneno manini. Unajua when you having a bad day inaendaga tu hivyo, bad day ni bad day tu.
Word.
So ile ilikuwa inaongeza. But bro, Indiana, mademu wa Indiana. Nawapenda, nawapenda. Ila punguzeni kuchiti. Mchiti sana man. Punguzeni kuchiti. Nilikuwa nachitiwa ndugu yangu, ndio kweli wote. Yaani nilikuwa simo.
Na ukiangalia Arizona ulikuwa na performance kule, na kuna maneno fulani uliacha nasema pale, afu watu wa ngambo kule walimind madogo zako kule, si unaelewa tena.
Ndio. Unajua ile show ya Arizona ilikuwa vizuri, ila MC Raj alizingua sana bro. MC Raj alizingua sana maana jinsi vitu vilikuwa vinapangwa sio jinsi vitu vilikuwa. So jamaa alizingua sana, alikata kipindi bado tuna perform. Unajua, I don't know how hard we work for just my parents there and everything. Ila at the end of the day, hata kama ni ndugu ambaye tuita pale, si ajali, maana nililipwa. So kama waliharibu hao waliharibu, kama mimi nililipwa, basi na maisha yakaendelea. Ila ule MC aliharibu sana.
Sawa.
Aliharibu sana, na pia kwa ndugu yangu naweza nikaomba tu msamaha, maana ile ilikuwa special day yako, nilikuwa inabidi nijimaintain. Ila ni ile na pia hasira bro, nilikuwa na haki. Nilikuwa na haki ya kusirika. Unajua ndio kilichotokea Arizona hicho.
Du.
Ndio.
Yani pale nilikuwa pale unajua. Afu out of nowhere nikasikia Fyo, unajua ni vitu kama na hivyo. Kumbe huku kuja kugundua walikata mziki sijui nini na nini ya vitu kama hivyo.
Ndio.
Na yani kupicha yani mind yako se, yani ulikuwa unafikiria nini kuhusu kile kitu? Yani kilikuumiza how big?
Kiliniumiza maana MC Raj ni mtu ambaye nilikuwa na look up to for a little bit. Na nikisema ku look up to, sio tena look up to as in like audience, maana sio mwanamuziki, so nilikuwa na look up to as watu ambao wanaweza kutuongoza, maana ni mkubwa kwa umri.
Yeah.
Na pia anajua watu fulani kwenye industry. Na pia jamaa alikuwa gana ni check, akanitext, ananipigia, jamaa nataka tufanye nini remix ya moja ngoma yangu hivi fulani.
Yeah.
So vile tulikuwa tunaandaa vile before he went to Africa. Sasa kuona jamaa siku ile ananifanyizia vile, niona yani hao ndio watu ambao wanatufilisha sana bro.
Yeah.
Maana sisi ni watu ambao tulichukua muda sana kujijenga jinsi tupo. Alafu siku ile ulikuwa unataka nikoroge kwa nini, unajua? Ila at the end of the day, Kinachopangwa ndio kitakuwa na ndio kilitokea.
Yeah.
Ila kilichoenda kilikuwa kinapita akilini ilikuwa kwamba wanachukulia poa, maana hatujafika pale ambapo tunataka kufika. Maana ningekuwa sijui Diamond, Ruger, sijui nani pale, hata kusubutu ule jamaa angesubutu. Si unajua?
Yeah.
Ila kwa sababu ni sisi bado tuna up and coming na bado tuna push, tutafika zile level. Ila ndio sababu ya kile kitu kutokea. So ilinipa nguvu ya kuendelea tufike level fulani ambao hata wao kutuona itakuwa shida, au sio? Yeah.
Na ukiona zaidi sana kwenye mitandaoni kulikuwa beef fulani ilikuwa inaendelea, sijui ule mwimbo ka drop. Najua yeye ndo alianza kisha wewe ukamrudishia, lakini hakuna kitu kilichoendelea. Yaani kwa ngambo yake na ngambo yako wewe. Hakuna mwenye alirelease nyingine mwimbo ya kumdiss mwenzake. Yaani ilishia wapi hiyo dude? Au alikubali tu kama Kendrick alivyomdisi Drake na kuzimika?
Unajua ule dogo, sijui ule umri wake ndio tuongelea sana. I don't know about his age. I'm not really sure about how old he is, but anafanana bado dogo tu. Sasa unajua, this is what I want people to get straight about ule mziki cha kwanza, na pia hizo diss ambazo zilitokaga hapo. Mziki ule mziki, this is after ametoa EP yake na tunaongelea Gaspar.
Ndio.
Before alitoa EP yake, jamaa kulikuwa nguo ambayo nani, what's called, ilikuwa a song ambayo mie na Squeezer, sijui kama mnamjua Squeezer. Yeah, ni msanii mwingine ambaye he's very good, he's very talented. Sasa mimi na Squeezer tulikuwa ni ngoma na tulikuwa tuna work on it. Hiyo ngoma inaitwa Medicine. Hiyo ngoma Medicine ilikuwa hiyo beat moja ambayo yeye ule jamaa aliuse, you know what I'm saying?
Yeah.
Sasa kwenye Medicine, ukisikia ngoma Medicine tulivyoimba ndio jinsi yule jamaa aliimba kwenye ile EP yake, ile nyimbo yake ya Paracetamol.
Yeah.
Na pia ukiona nyimbo ilikuwa inaitwa Medicine on the same beat, na wanatoa ngoma inaitwa Paracetamol. Paracetamol sio medicine.
Yeah, ni medicine.
Ni medicine, right?
Yeah.
So now it's like medicine, medicine, right? And then you have the same beat. Na ukishasikia kidogo flow kidogo zilikuwa kama zinachukuliwa huku kidogo. Hata na wewe ambayo nani una akili timamu bro, let's be real bro. Yaani ile ilikuwa copy and paste. Ilikuwa copy and paste. Na kama ilikuwa copy and paste, nitampa tu congrats. Maana si unajua si wote ni binadamu na pia tuna, yaani Mungu huwaga ana kitu chake ambacho anakusudia.
Yes, yeah.
So maybe sisi wote tulifeel the same way na just tulihit the studio tukarekodi the same idea, but ile pale sio conspiracy bro. It's not bro. It's really not. Alafu ile nilitizi.
Yaani unajifeel kama kuna mtu mwenye alimsikiliza ile mwimbo au ali eh.
Ile niliwahi kuposti. Niliwahi kuposti on my story once a while ago.
Aha.
And I think from there ndo yani kwa mtu ambaye alisikilizaga, and that's how it got with her. But I wasn't, the thing is I wasn't mad. Sijasirika or anything. Ile tu nyinyi mnafanya madisi, mnadisi watu and all that. At the end of the day sisi ndio tunawapa motivation. So it just doesn't make sense. You get what I'm saying? Na pia kuhusiana na zile diss tracks, unajua bro, mimi ndo nilianza kudisiwa.
Mhm.
Yeah. Nilianza kudisiwa, nyinyi mwende mfanye research zenu. Ndio nilianza kudisiwa mimi, kudisiwa. Sikufanyaga chochote, nikaaga kimya. Hiyo mashabiki zangu wana panic.
Eh.
Maana mimi mashabiki zangu ni wa damu bro.
Ndio.
I got real fans.
Word.
Like, yani ni wale watu ambao wananisupport kwa kweli. Yani ni wale yani Afrozaga kweli.
Aha.
Unajua? So hivyo wananisumbua. Huku management is like, nope, we're not doing that. We're na vitu vingi ambavyo inabidi focus on and that's what we're doing. Tuka focus. Sasa akanichokoza tena kidogo. Sasa kunichokoza na mimi niache. You know what I'm saying? Sijui wote bila balaba, sijui nini.
Ehe.
Sasa pale kabisa kama nani Rachel alivyosemaga kwenye sijui ilikuwa text, sijui ilikuwa comment ile.
Eh.
Kweli kabisa jamaa kama kwa ananilenga. And after najua mimi nimeshani diss. Kwa nini I mention hiyo slogan? It just doesn't make sense.
Aha.
You know what I'm saying? Na ukisikia maneno it just all makes, yani yote ina align. Tunajua shots zinaenda kwa nani.
Sasa pale na mimi nilikuwa inabidi ni entertain mashabiki zangu. So ukasikia Gospel ni yeah. Gospel ni yeah. Ikatoka. Ila at the end of the day bro, walitaka kutizi ma diss track, sijui inaitwa wajamaa sijui wananiita frog sijui nini. Ila huku tunaua dragons. Huku waga tunaua dragons. Tunaua kila mnyama, hata simba tunamuua. Au anaishi porini au anaishi Alana huko sijui Atlanta Georgia, au anaishi wapi, tunaua. You get what I'm saying? Huku si ni vipanga, sisi ni swords. Afu tukishamaliza unyama wetu tunakuwa teddy bears. Ndio hapo nitasikia but my change. You know what I'm saying?
Bama, ile.
Yeah. Ndio ilivyo hivyo, ila ndio vile jinsi hiyo issue ya nini ilikuwa bro, hiyo ya ma diss tracks. But at the end of the day kwangu there's nothing personal. Kwangu kama mimi nichukulia jinsi ilikuwa inabidi nichukulie na nifurahisha mashabiki zangu, and that's what it's about. You know what I'm saying? Yeah. So just congratulations to them. I think they're still doing good and they should keep up with that. It's all love this side. Yeah.
Yeah, na ukiangalia nadhani kama hiyo madogo zako, yeah.
Ila bado madogo though. Ndio.
Na ukiangalia pia hiyo dude ilifanya kuisha, tuliona watu wanaposti au kama alikuwa Emoda ule aliposti mwa diss track hivi anakulenga hivi, lakini sijui wewe uliishia wapi au ulimjibia nini kipindi aliyoposti ile dude?
Emoda mwenyewe ananiogopaga. Emoda anasemaga respect to him, namheshimiaga sana maana napendaga flow zake. Ila Emoda ananiogopaga sana bro. Emoda ananiogopaga sana. Kulikuwa ngoma ambayo nilifanya naye ila sija release kwa sababu ya muda. You know what I'm saying? Na tuta release very soon. We're very good. We're very good sana. Mimi na Emoda we're very good. Ni ile tu jamaa roho yake niumaga sana kipindi nipataga ile tunzo ya Dafesta, akanikata hata kuongea, anakushanisha makundi ya madogo au marappers, sijui waje kushindana na mie. Emoda huyo after nilipata ile boro ile tunzo.
Ile tunzo ya best rapper.
So nikaona huyu jamaa anaogopa. Anaogopa maana verse ambayo alinipaga kwenye ile ngoma yetu ya mimi na yeye ndio verse ambayo alimpa Nazda pia kwenye ngoma yake. Sio hiyo verse akaiuse mara pili. That's how you know Emoda ananiogopa. But it's not an issue. Mimi na Emoda tutaoneshana mkubwa nani kimziki, lakini tukishatoa ngoma yetu pamoja, mimi na Emoda tutatoa ngoma pamoja very soon. Either whether ikuwe yake au yangu, tutaoneshana mkali nani kwa ngoma yetu pamoja.
Na ukiangalia Dafesta tena imefanya kile kitu, nyinyi wawili tena kuibishana best rapper wa mwaka wa 2024 2025, na sijui tena kama ukibeba atatupa ile maneno au vipi, wewe unasemaje?
Nikusudia. Ndio. Sasa mie ni lazima nichukue. Maana mimi nimejituma sana. Mwaka huu siwezi nikasema audience yoyote ambaye amejituma kuliko mimi. Unaona, na pia bro, kuchana sichani sana siku hizi. Si unajua namwachia Double B. Ule mdogo wangu, ule msanii wangu, unajua ndo anapambania hiyo rap. Unajua maana hiyo ni sehemu ambayo narudi naenda, narudi naenda, nikipenda nakaa. Maana kuna mtu ambaye anaweza kanizingua. But yeah, naona The First Time wamekusudia, wametuweka mimi naye. So nikichukua, maana nitabidi nichukue tu bro. I did very good. I did very good. So mimi nikichukua ile mmoja sasa hapo ndio sijui atanitumia majambazi. Naona atanitumia, maana last time jamaa alinikata tukaacha hata kuongea. This time anaweza kanitumia hata majambazi bro.
Yaani unabidi utembee na bodyguard kama jamaa.
Yeah, siku hiyo mimi natembea na bodyguard bro. I'm serious. Yeah, siku hiyo. Baba. Yaani itabidi nitembee na bodyguard maana Emoda anaweza kaja kuniua bure. Sasa mimi sipendi aniue.
Na ukiangalia mabodyguard hizi siku hawaingii gym.
Unajua? Doggy. Soda, unakunywa soda.
Maisha kwa wakubarabara mwamvuli nini na nini. Sasa labda uchukue wale wanaopiga gym ila watu waogope.
Emoda. Nitachukua chizi. Si unamjua chizi? Jamani mmoja big kabisa. Nitamchukua ule jamaa. Maana ule naona naweza kamuuza Emoda ule. Naona Emoda ha. Yaani mie to be honest though, ukweli wangu ni kwamba hata Emoda akichukua nitaendelea tu kumuonesha heshima yangu. Maana mimi huwaga namuonesha heshima hata kama mimi nini, mimi ni big, mimi ni mkubwa wake kimuziki.
Ndio.
Unajua nitaendelea kumfanya nini, kumuonesha nini heshima Emoda, maana ni mtu ambaye Represent sisi wasanii, represent ma rapper.
Yeah.
Mmoja na heshima yake, bro. Tuache kwanza mtani nini na nini. Mmoja na heshima yake, tunabidi tumheshimu kwa nafasi yake. Unajua? Yeah, so hata akichukua tu itakuwa big congratulations to him. Big congratulations.
Sawa kabisa.
I'm gonna be happy. I'm gonna be happy for him.
Yeah.
Ila sidhani maana the best is always the best, unajua?
Ya, na jambo moja ambayo nilikuwa napenda tuongelee kuhusu mamidia. Sapoti za mamidia wewe unaziona aje yani ngambo zote mbili, kwa ile ngambo na hii ngambo unaziona aje?
Swali nzuri sana, bro.
Yeah.
And I think watu wanapenda kwanza kusikia vitu kama hivi. Itasaidia sana watu wale ambao hawajui kuelewa. So vitu kama media zetu has always been like this. It has always been like this. Media zetu zina unafiki. Wana wasanii wao. Wewe imagine una media yako, TV yako, au sio? Alafu ni bora post uchekeshaji, right? Upromote that instead of wasanii wako ambao wanabidi wanani. Maana ni hivi, media is not going anywhere without us. That's 100%. Hakuna media ambayo waga inaenda tu kiposti video za funny, za mama, za nini bila kuposti wasanii. Hiyo hata kutokea for real, for real na iendagi sehemu. You get what I'm saying?
Yeah, nakusikia.
Yeah, so sisi kama wasanii tuna mchango wetu mkubwa sana kwa media. Na not just media kwa kwetu. Kipindi media inatusupport sisi wote bila kubagua, right? Na sisi pia tuna replicate the same love. You get what I'm saying? Ila media za hapa zinabagua sana. Kwa mfano ukiangalia media ya Dege TV. Ile ni msanii mmoja tu kule, msanii mmoja tu ndio ashaye kuhojiwa. Kule Dege TV. Yule jamaa Indiana. Ni yule tu. Sasa ile ni media au mnacheza ukoropo ama ukorosho sijui inaitwa.
Au amegeuka Neli wangu.
Ile yani ni ya msanii mmoja tu. Yaani jinsi jina iko na ndio jinsi msanii, bro, come on man. Ile sio ndio jina TV unasikia, na pia ndio jinsi nani wanakuaga hivyo, ndio jinsi wanakuaga na wanahojiana, ni wangu tu mmoja.
Yaani jina ya msanii ndo jina ya TV.
Sasa ile bila tutaita media.
Ah, hiyo sio media.
Sio media, right?
Ah.
So vile that is not good. And then you got I don't know, there's so many of them. Yaani naweza nikatamani kuwataja, ila mimi ndo maana waga kama wananisupport fresh, kama wananisupport fresh, maana waga naendelea tu. Mimi sishagi bro, mimi nakuwaga napambana sana ndugu yangu. Naweza nikakaa, nyinyi mnaweza mkakaa miezi 7 sijui nini nini bila kutoa. Mimi niko focus, kila mwezi najitahidi nitoe. Kila mwezi, na kama sio kila mwezi, every 2 months. So waga sana si depend sana on media. Sasa I do depend on them. But it's like sijiforce kwao kwa media. You know what I'm saying? Maana washaonesha sana ubaguzi kwangu. Kwangu wameshaonyesha ubaguzi sana.
Yeah.
Sasa mtu kama hakupendi au media fulani hakupendi, so tujiforce. Na ndio maana nitakuwa nalipa. I'm be paying media fulani ambazo zitakuwa zinanipromote kuliko hizi media ambazo hizi media zetu ambazo tuna depend on na bado huwa zinanibagua.
Yeah.
You know what I'm saying? So nitakuwa zangu nalipa zile ambazo zile za wazungu hizo, sijui hao wa Marekani na zingine sehemu huko mabloggers.
Aha.
Maana hao hapa wanabaguzi sana. Wanabaguzi sana, wanasanii wao tu. And that is no good. Nili wangu alikuwa kwa na kuka tabia na and maybe he still does.
Nani?
Neli wangu.
Eh. Oh, kwanza kuna swali kuhusu hilo.
Waga na
Hivi wanaulizia hivi Neli wangu ni media au ni TV?
Neli wangu is none of that.
Yeah.
Neli wangu ni kama Mwijaku. Neli wangu ni yani tuseme ni personal, naitwa nini, personal some shit. So yani kama Mwijaku, yani kama Tunde Ednut. Yani ni mtu ambaye yuko pale kusupport vitengo tofauti. Kama pia naye waga ana support media zenyewe zenyewe. Ana support wasanii, ana support vitu vya personal, jamaa anachekesha watu. Yani yuko pale tu afurahishe watu, yani ni blogger, right?
Yeah.
So with him naye pia ana katabia kake ka baguzi. Maana kama watu ameshamwangalia hivyo kama jicho la jamii na pia ana depend kwake, akishakuwa na tabia kufocus kwa msanii mmoja, that is no good.
Ah. Na ukiangalia zaidi sana
Unaona, kwangu nakuwa kama na force kidogo. Samahani lakini naona kama na force kidogo, kishaona support ya Neli wangu Utazani kama by the time you know when he's supposed to support it, he won't. By the time that everybody have na sijui kama nakuwaga aibu, sijui kama namchukuliaga nini, asichukulie vibaya, anapost. Ndio waga mimi na feel kwangu. Ila zingine wasanii waga naona jamani, sharp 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 sharp, ila I've been doing great things and they don't talk about
Na hapa wanasema eti zaidi sana ukiangalia watu wanaoposti ni washimuma.
it. Yaani ni account ya familia.
Yani akaunti ya familia.
Account ya familia. Wale ni watu wao. So of course he's gonna do what feels right to him, and kama ni kuposti watu wao then fresh, ila kama kitu cha familia atujulishe, oh, mimi siwezi nikaposti wengine wasanii bana, hii blog yangu ama account yangu na posti watu wa familia yangu tu tujue na tuelewe. Sasa
Na wengine wanaulizia kwa sababu gani kama yeye ni Mjaku, kwa sababu gani watu wanaripoti akaunti zake na kumfungia?
Okay.